Unasikiliza Mambo 10 kutoka Simulizi Zetu. E bwana, kama ilivyo ada, kama siku zote, upo na mimi tena kwa siku ya leo Mr. Simon Rwambo, ambaye ninakuletea matukio 10, mambo 10 ya ajabu na yenye kustaajabisha hapa duniani. Unaweza ukashangaa, ukastuka, lakini haya ndio ya ukweli, haya ndio yapo hapa duniani. Usishangae sana kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Bwana, siku ya leo nimekuletea sheria 10 za ajabu zaidi duniani. Nchi 10 zenye sheria zenye maajabu na ya kushangaza zaidi duniani. Kaa nami, kaa pamoja na sisi uweze kuzipata sheria hizi 10 ambazo ni za kustajabisha zaidi duniani. Hujawahi kuzisikia kabisa, lakini leo utakwenda kuzisikia. Kwa maono yangu ninaamini kabisa unajua maana ya sheria. Tunajua kabisa sheria ni miongozo ambayo inatolewa katika nchi fulani kwa ajili ya kuongoza wananchi wake. Ukienda kinyume na miongozo ile, basi umefanya kosa la adhabu fulani, aidha kufungwa jela au kuweza kutoa faini ya kiasi fulani au kuweza kuchukuliwa kitu fulani kutoka kwako. Sasa sheria zimetungwa katika nchi kwa ajili ya kulinda watu wengine au kwa ajili ya kulinda mali za watu wengine. Endapo utakuwa unakwenda kinyume, maana yake unakwenda kinyume na mamlaka ya serikali au mamlaka ya ile jamii ambayo imetunga sheria ile. Sasa tuweze kuangalia katika sheria ya kwanza ambayo itakuacha kinywa wazi kwa sababu ya uajabu wake, kwa maana sheria hii ni ajabu sana. Tukianza katika nchi ya Denmark. Denmark bwana, kuna sheria ambayo inashangaza sana. Kuna sheria ambayo inawalinda watu ambao wanapenda sana kula, yani wale ambao wanapenda kutupia, watu wengine wanasema wanapenda sana kupush. Sasa katika nchi ya Denmark kuna sheria moja. Sheria hii inahusu kuagiza chakula mpaka ushibe ndipo ulipie. Kwa maana kwamba wewe kama tumbo lako ni kubwa, basi hakikisha chakula unachoagiza kinakushibisha. Kama haujashiba, manake una uwezo wa kuagiza chakula kwa bei ile ile. Kwa maana kwamba kama sahani ni shilingi 2000, basi utatoa shilingi 2000 kwa ajili ya chakula chote ambacho umekiagiza. Kwa hiyo hii ni sheria ambayo inamlinda mtu wa jamii ile. Kuna jamii ambayo inafuata hii sheria, si nchi nzima. Tuelewane hapa kwamba si kila sehemu katika nchi ya Denmark unaruhusiwa kuagiza chakula mpaka ushibe. Hapana. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yanafuata hii sheria, ni kwamba ukienda katika mgahawa wowote, wewe agiza chakula. Kama ni shilingi 3000, basi usitoe ile 3000 mpaka ushibe. Kama haujashiba, maana yake umedhulumiwa. Kwamba unatakiwa utoe pesa baada ya wewe tumbo lako likiwa limejaa. Kama lijajaa bwana, wewe agiza tu. Agiza. Yaani usiogope, wewe agiza. Sasa napata wazo moja. Kwa mfano, hii sheria ingekuwa Tanzania, hivi hii sheria ingekuwa inaleta madhara gani kwa mama ntilie? Yaani fikiria umetoka kupiga kazi yako ya zege, una njaa ya kutosha, alafu unafika kwa mama ntilie unamwambia bwana, mimi nina 2000, ninaomba chakula. Alafu anakupa chakula. Si unajua chakula cha bongo wanachokupimia? Wanakupimia kwenye kibakuli, ni kama vile mtu amepiga tonge moja alafu amekuwekea kwenye sahani. Sasa wewe haushibi, naamini kabisa haushibi, na kiuhalisia hauwezi kushiba. Hata mimi si huwa sishibi kwa sababu chakula kile ni kidogo sana. Sasa wewe umefika pale, umepiga zege, una njaa ya kutosha, alafu unaambiwa agiza chakula mpaka ushibe ndipo ulipie shilingi 2000 yako. Sawa. Sasa kwa namna gani hawa mama ntilie ungekuwa wanafilisika? Naamini kabisa hakuna mtu au hakuna mama ntilie ambaye angebaki kuwa na msingi wa chakula au cha kununua chakula tena kwa siku nyingine kwa sababu ya kufilisika kutokana na sheria hii hapa. Baada ya kutoka Denmark sasa, ngoja tuelekee katika nchi ya Ugiriki bwana. Katika nchi ya Ugiriki pia wana sheria yao. Hii sheria na yenyewe ni ya ajabu kwa sababu unaambiwa polisi wana mamlaka ya kuweza kumkamata mtu yoyote ambaye anahisiwa ana upungufu wa kinga mwilini, yani ana HIV. Kwa Tanzania au katika nchi mbalimbali, kupima HIV ni jambo la hiari, lakini katika nchi ya Ugiriki polisi wana mamlaka ya kuweza kumkamata mtu yoyote Na kuweza kumpima kama ana HIV au la, na kama anayo, wana haki pia ya kuweza kumtenga. Wanaweza kumtenga au kumtangazia kwa jamii kwamba huyu mtu ana HIV na wanaweza kumtenga jamii mzima. Sasa fikiria unatembea zako hivi mtaani, alafu unakutana na polisi. Polisi walishawahi kusikia sikia labda huyu mtu bwana ipo positive, sawa, labda ana HIV, alafu wakakukamata. Alafu baada ya kukukamata wakakupeleka kwenye kituo chao cha afya, wakakupima, labda umekutwa na ngoma. Au hiyo reaction yake ingekuwaje? Kwa sababu tunaamini kabisa katika jamii zetu, katika nchi yetu kuna huo uhuru wa kuweza kupima HIV kwa hiari yako mwenyewe. Unaweza ukaenda hospitali ukapima, tena ni bure kabisa. Na kuanzia leo, ngoja tu nikwambie bwana, wewe ni jambo muhimu sana kuweza kufahamu afya yako. Cha kufanya wewe, nenda kapime ili uweze kufahamu unao au hauna. Kama unao, basi uweze kuanza kutumia njia mbadala za kuweza kuimarisha afya yako. Na tumesikia katika nchi ya Ugiriki wanafanya hivi kwa sababu ya kutaka kujua afya ya kila mmoja. Kwa hiyo wanakukamata endapo utaikuwa umehisiwa kama unao, lakini hawana uhakika, na wewe kwenda kupima mwenyewe hautaki. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakukamata ili waweze kufahamu kama unao au la. Unasikiliza Mambo 10 kutoka Simulizi Zetu. Baada ya kutoka Ugiriki, sasa tuelekee katika nchi ya Singapore. Bwana, katika nchi ya Singapore kuna sheria moja ambayo ni ngumu sana. Yaani kwa sisi wabongo hapa kila mmoja angekuwa anafungwa kwa sababu hii sheria inabana sana. Kinachobana sasa, sheria yao ni hii hapa kwamba ni marufuku kutafuna Big G, yani jojo, alafu ukatema tu sehemu yoyote au ukaenda tu sehemu ukatema mate. Hiyo sheria inaweza kukupeleka jela, au kama si jela basi utakwenda kutoa faini ya kuanzia shilingi 2,600,000, kwa maana dola 1,000 au 2,600,000 kwa pesa ya Tanzania. Lakini sio hiyo tu, ukiangalia pia katika maduka yao huwezi kukutana na jojo, yani hizi Big G ukakutana nazo ukanunua. Kwa hiyo sasa kama ni mgeni umenunua labda jojo zako kutoka katika nchi yako ukaenda katika nchi ya Singapore, hakikisha kwamba una vibali, na pia ikiwezekana basi zifiche katika begi lako na usitafune watu wakakuona. Wakikuona manake unakosa katika nchi yao kisheria, manake lazima utoe faini ambayo ni kubwa sana. Imagine faini ambayo unatozwa ni 2,600,000, lakini ukiangalia bei ya jojo kwa katika nchi yetu ya Tanzania kwa mfano, maana yake jojo wanauza shilingi 50 au shilingi 100. Sasa fikiria unapigwa faini dola 1,000 kwa sababu tu ya jojo ambayo ni ya shilingi 100. Hiyo ni kosa ambalo lipo wazi na watu wengi unafahamu. Lakini tukiangalia pia katika nchi zetu pia, hata Tanzania kuna baadhi ya majiji, kwa mfano jiji la Mwanza, Arusha, kuna mazingira ambayo hauruhusiwi kutema mate ovyo au kutupa takataka. Kwa maana kuna dustbin za kutosha, ukitupa tu taka maana yake hapo hapo unakuja unakamatwa na mgambo, unapelekwa katika mazingira ambayo unahitajika kwenda kuhojiwa na ulipe fine. Lakini hii sheria naamini ni mzuri sana kwa sababu ya kulinda mazingira. Tunaamini kabisa mazingira yanakuwa na uchafu na yanachafuliwa kutokana na shughuli za binadamu. Kwa hiyo vitu ambavyo vina uwezo wa kuweza kutokutendeka au vya kuzuilika, basi sheria inaweza ikatungwa kwa lengo la kuweza kuzuia kile kitu kisiweze kufanyika, kwa lengo tu la kutaka kulinda mazingira yetu. Lakini kuna kitu ambacho nimeweza kujiuliza. Kwa mfano, ukija mazingira ya Bongo, kuna watu unakuta ni wajeuri sana. Yaani umeweka bango lako pale usikojoe hapa, lakini cha ajabu pale pale chini ya lile bango lako unakuta mtu amekojoa. Sasa fikiria unapigwa faini ya dola 1,000 kwa sababu ya kutema mate au kwa kutafuna jojo. Sasa nenda katika nchi ya Singapore alafu ukafanya huo ujeuri wako wa kukojoa katika sehemu ambayo wamesema usikojoe hapa, au simama sehemu yoyote alafu kojoa. Imagine hiyo adhabu yake inakuwa ni kiasi gani? Kama tu jojo unapigwa 2,600,000, je, mkojo utakuja kupigwa faini ya shilingi ngapi? Unasikiliza Mambo 10 kutoka Simulizi Zetu.
Sasa turuke kutoka Singapore tuelekee katika nchi ya India. Bwana, India kuna vituko sana. Kule kwa kina John Liver kuna vitu vya ajabu sana. Sasa kuna sheria yao moja. Hii sheria inafanyika katika baadhi ya sehemu tu na si India yote. Bwana, kuna sehemu wanasema kama mwanaume alikuwa amekopa, yani ana deni la kiasi fulani, sawa? Hilo deni kama halijalipwa, basi yule ambaye amemkopesha au mwenye duka ana uwezo wa kwenda kumfuata mke wa yule ambaye anadaiwa deni lile, akakaa na yule mwanamke kwa muda ambao yule mwanaume au yule mtu ambaye anadaiwa atakuja kulipa lile deni. Kwa maana sasa anachukuliwa yule mke wako, alafu anakuja kukaa kwa yule ambaye umemkopa. Alafu ukishapata ile pesa ya kuweza kurejesha, maana yake ndio unapata uhuru wa kuweza kumchukua mke wako. Hii bwana ni jambo ambalo mwenyewe nimelishangaa sana. Kwa sababu ingekuwa kama Bongo bwana, Bongo watu wangekuwa wanakopesha watu wengi kwa ajili kutaka tu kuweza kuwachukua wake zake. Hivi imagine unatoa pesa kwa mtu fulani alafu unamdai, bwana nakudai pesa yangu, hautaki kurudisha, basi sheria inasema mimi nipe mke wako, unamchukua mke wake unakuja kukaa naye. Vijana wa hovyo, usipati picha kama ili jambo lingekuwa Tanzania wangekuwa wanalitumia effectively kwa namna gani. Sasa wewe umeshangaa kuhusu sheria hii ambayo imetoka India kuweza kuchukua mke wa mtu ambaye unamdai. Sasa twende katika nchi ya Hong Kong. Bwana, katika nchi ya Hong Kong unaambiwa kuna vimbwanga vingi sana. Na ukizingatia Hong Kong yenyewe maana inapatikana katika bara la Asia. Nilisema katika makala fulani, katika bara la Asia kuna vitu vya ajabu sana vinafanyika kupitia tamaduni au jamii zake. Sasa kuna sheria moja katika nchi ya Hong Kong. Sheria hii inasema mwanamke anaruhusiwa kumuua mume wake endapo atahisi ana mchepuko au anamchiti au tuseme anafanya mambo ya udanganyifu katika ndoa. Yaani mwanaume anaweza akauawa na mke wake, na hiyo ni sheria ya wazi kabisa, ipo wazi. Kwa maana kwamba mwanamke ana haki ya kuweza kumuua mume wake endapo anahisi ana mtu au anafanya mambo ya udanganyifu katika ndoa yake. Lakini tu sheria inasema mwanamke anaruhusiwa kumuua mume wake kwa kutumia mikono yake pekee bila kutumia silaha yoyote. Kwa maana hauruhusiwi kutumia kisu, mawe au kitu chochote. Lakini kama una uwezo wa kumuua mume wako, unaweza kumuua kupitia mikono yako mwenyewe. Sasa wewe utajua mwenyewe utatumia njia ya kumnyonga, utatumia njia gani, lakini una haki ya kufanya hivyo. Sheria iko wazi katika nchi ya Hong Kong. Sasa kuna kitu kinakuja kichwani mwangu. Hivi kwa mfano Tanzania, jamii yetu ilivyo, watu walivyo, hii sheria ingekuwa hapa Tanzania, unafikiri kila mtaa tungekuwa tunahudhuria misiba kiasi gani? Kwa sababu watu ndio hivyo bwana, uaminifu ni mdogo sana kati ya mume na mke. Wanaume tungekuwa tunakufa kiasi gani kama hii sheria ingekuwa hapa Tanzania? Ha? Hebu niandikie hapo katika comment, nipe maoni yako. Je, umepokeaje hii sheria ambayo ipo katika nchi ya watu wengine? Lakini je, ingekuwa katika nchi yetu hii ungekuwa na majanga kiasi gani? Unasikiliza Mambo 10 kutoka Simulizi Zetu. Tumetoka Hong Kong ambako kulikuwa na sheria inayofanya mwanamke aweze kumuua mwanaume wake kwa kupitia mikono yake bila kutumia silaha yoyote endapo atahisi amechitiwa au amehisi mume wake ana mchepuko. Sasa tuelekee katika nchi ya Ufilipino na Vatican. Bwana, katika hizi nchi nadhani kuna vitu fulani ambavyo vipo vinavyoonyesha kuna hali ya utakatifu au wanahitaji watu watakatifu. Katika nchi ya Ufilipino na Vatican unaambiwa kinyume na taratibu kwa mwanamke kudai taraka au kwa mwanaume kutoa taraka. Fikiria katika jamii zetu za Tanzania, hivi kwa siku moja kutoka asubuhi mpaka jioni, hivi ni talaka ngapi zinakuwa zinatolewa kwa wanandoa? Naamini ni nyingi sana, kwa sababu ndoa za sasa hivi watu wengi hawaithamini. Wengi wameingiwa na tamaa ya kutaka kumchukua mwanamke au kukaa na mwanaume bila kujua thamani ya ndoa. Sasa kukomesha hili katika nchi ya Ufilipino na nchi ya Vatican, ambako tunasema Vatican ni makao makuu ya kanisa Katoliki ambako Papa anakuwa anaishi katika mazingira yale au katika nchi ile, na tunasema Vatican ni nchi kwa sababu inakuwa na utawala wake chini ya Papa. Lakini sasa katika hizi nchi mbili, Ufilipino na Vatican, wao sheria yao ni kwamba hakuna kutoa taraka, hata kama mmegombana kiasi gani bwana, hakuna kutoa taraka, hakuna kudai taraka. Mtaishi hivyo, na kama kutengana, mtatengana kwa muda fulani, lakini baadaye mtarudi kama wanandoa. Kwa hiyo sheria hii ipo wazi na inafanya ndoa nyingi ziweze kubaki kuwa stable katika nchi hizi, kwa sababu ni kosa la kisheria kuweza kutoa taraka au kudai taraka kwa mwanamke, hata kama mna ugomvi wa kiasi gani. Mnapewa tu muda wa kuweza kutengana, lakini baada ya muda fulani mnatakiwa muweze kuungana tena kama familia, kama mwili mmoja, kama wanavyoapa Wakristo kanisani, kwa maana kwamba siku ile ya ndoa kuna kiapo kinatolewa: mimi sasa hivi nimeachana na wazazi wangu kufuata wewe, tuwe kama mwili mmoja. Hivyo taraka ni kitenganisho kati ya mume na mke ambao mwanzo mliahidiana kuwa ni mwili mmoja. Hivyo nchi hizi mbili zinafanya hivyo kwa kutaka kulinda ndoa ambao mlitoa kiapo wenyewe kwamba sisi ni mwili mmoja. Kutengana ni baada ya mauti. Endapo mmoja atakuwa amekufa, basi hapa kuna haki ya mwingine kuweza kufunga ndoa ama la kuweza kubaki vile vile mpaka kufa kwake. Naamini unaijua bara na pia nchi inayoitwa Australia. Hii nchi ni maarufu kwa kuwa na mnyama anaitwa kangaroo. Lakini katika nchi hii kuna sehemu inaitwa Victoria. Eneo hili la Victoria ina sheria yake ambayo inataka kama unahitaji kuweza kubadilisha balbu ya umeme au taa ya umeme, basi lazima uwe fundi umeme. Yaani sijui wamechukua kigezo gani cha kuweza kusema hii, lakini kuna hii sheria ambayo inataka mtu anayetaka kubadilisha taa au balbu katika nyumba yake, basi ni lazima amuite fundi umeme aweze kumrekebishia au aweze kumbadilishia. Kama si fundi umeme, basi hauna ruhusa, hauna haki ya kuweza kutoa balbu ya umeme na kuweka balbu mpya hata kama imeungua. Na hii sheria ipo wazi kabisa. Ukifanya kinyume, maana yake umefanya kosa na una haki ya kupelekwa mahakamani. Sasa kuna vitu kidogo havijakaa sawa kwa upande wetu. Hivi chukulia mfano, umeme umekata saa 8 ya usiku, inabidi usubiri mpaka umuite fundi aje akutolee ile balbu. Baada ya kusikia hii sheria kidogo nilipiga picha katika jamii yetu ya Tanzania, ha? Ambapo tunaona kabisa mtu akiona tu taa inafanya mambo fulani ya kutokueleweka, basi mwenyewe watu anapanda na kuwa anachomoa anaweka nyingine. Hivi kwa kiasi gani watu wangekuwa na makosa kwa nchi ya Tanzania ungekuwa na sheria kama hii? Niandike katika maoni pia. Baada ya kuangalia sheria namba 7, sasa tuelekee katika sheria namba 8. Sheria namba 8 inatoka katika nchi ya Lebanon. Katika nchi ya Lebanon bwana, kuna sheria moja imeundwa au imetungwa inayosema ukikutwa unafanya mapenzi na mnyama wa jinsia ya kiume, basi una haki ya kwenda kufungwa maisha yako yote jela. Yaani tuseme tu unabaka mnyama ambaye ni mwenye jinsia ya kiume. Hile ni kosa kubwa sana katika nchi ya Lebanon. Lakini sheria hiyo hiyo katika nchi hiyo haijazungumzia chochote kuhusu kufanya mapenzi na mnyama wa jinsia ya kike. Kwa maana kwamba labda ng'ombe wa kike ukiwa unafanya naye mapenzi, je, sheria inambana vipi yule mtu anayefanya mapenzi na yule ng'ombe? Katika nchi hii haijazungumzwa. Na tukija kwenye sheria namba 9. Sheria namba 9 inayoshangaza zaidi duniani inatoka katika nchi ya Bangladeshi, lakini katika nchi ya Japani. Bwana, katika nchi ya Bangladeshi kuna sheria imetungwa kwa mwanafunzi ambaye yupo chini ya miaka 15. Ukikutwa unaangalizia kwenye mtihani, yani upo katika chumba cha mtihani alafu unapiga chabo. Tunasema wale wanaopiga chabo, unapiga shingo ya twiga, unakwenda kuchungulia kwa rafiki yako, kwa mtu mwingine majibu, kisha uweke katika karatasi yako ya majibu. Ukikutwa basi una haki ya kwenda jela. Yaani unakwenda jela bila huruma yoyote kwa sababu tu ya kutazamia majibu.
Sasa ukija kuangalia wale jamaa ambao huwa wanafanya huo mchezo wakiwa shuleni, hivi hii sheria ingekuwa katika jamii zetu kwamba wao watoto wangekuwa kwa kiasi gani huko jela? Kwa sababu watoto wengi tumewaona bwana katika madarasa wanakuwa wanachungulia katika karatasi za wenzao. Sasa ungekuwa huko Bangladesh, manake ungekuwa tayari upo jela. Lakini pia nikija kwenye swala hilo hilo upande wa Japani. Japani bwana na wenyewe wana sheria yao. Sheria yao wanahusu upande wa elimu, wanasema kama mtu yoyote ambaye atakuwa amekamatwa kwa udanganyifu wa elimu yake, yani wale watu ambao wanafoji vyeti wale, si unajua wale wenye vyeti feki, ukikutwa una cheti feki au ukikutwa umedanganya kiwango chako cha elimu, basi kama ulikuwa umeoa yule mwanamke wako anachukuliwa, na kama ulikuwa haujaoa basi mazingira yako ya sehemu za siri, yani mashine yako ile transformer yako inaondolewa. Na sijui wanakuwa wanalenga hivi kwa sababu gani, lakini adhabu yake ni hiyo. Kama umeoa basi mwanamke wako anachukuliwa, na kama haujaoa basi wanakata ile sehemu yako ya siri. Na sasa tuweze kumalizia katika sheria namba 10 ya ajabu na ya kushangaza zaidi duniani. Bwana, hii sheria kidogo hata mwenyewe nimecheka sana. Yaani sipati picha kwa sisi, mmoja wapo mimi. Sijui kingetokea nini, lakini nimeshangaa sana. Bwana, katika nchi ya Samoa, nchi ya Samoa ina sheria moja ambayo ni kubwa sana kuliko zote ambazo nimezisoma. Bwana, unaambiwa hivi, ukisahau siku ya kuzaliwa kwa mke wako, yani birthday ya mke wako, basi mke wako ana haki ya kwenda mahakamani na kwenda kukushtaki. Yaani wewe si unaifanya nunda fulani wa kutokumbuka hata birthday yako, si ndio? Sasa ni lazima utunze kumbukumbu kichwani mwako, siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani ni birthday ya mke wangu. Kama ile siku itakuwa inapita bila kufanya sherehe, bila kumuishi mke wako, basi mke wako ana haki ya kwenda kukushtaki mbele ya mahakama na ukapewa faini au ukapigwa faini au ukapewa kifungo kwa sababu tu umesahau birthday ya mke wako. Sasa fikiria kama wewe mwenyewe hapo ulipo unasahau birthday yako, utakumbuka birthday ya mke wako? Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo sipati picha kama hii sheria ingekuwa katika nchi yetu, naamini wengi tungekuwa tunapata fine, tunapigwa fine, ili hali kosa unakuja kulifahamu mbele sana baada ya kuona I say kumbe siku fulani imepita. Unashangaa mke wako yupo mahakamani, kumbe ameenda kukushtaki wewe. Kwa hiyo ni sheria ambayo kidogo mwenyewe nimecheka sana baada ya kusikia, kwa sababu ni kitu ambacho kinashangaza sana, na serikali kabisa eneo hilo husika linasimamia sheria. Hey, bwana, kazi tunayo. Ulikuwa unasikiliza Mambo 10 kutoka Simulizi Zetu. Basi mpaka hapo napenda nifike tamati. Naamini tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, na kukaribisha sana katika kipindi kijacho, kwa maana tutakuwa tunazungumza mambo mengine makubwa, na nimesema katika kipindi kijacho nitazungumzia watu 10 maarufu na hatari zaidi kutokea katika dunia hii, ambayo walihusika katika mauaji ya watu wengi zaidi duniani. Naomba tuwe pamoja katika simulizi hiyo. Naamini utafurahi sana, utaenjoy na utashangazwa na mambo mengi sana. Bwana, dunia ina mambo mengi na hata ukisema uyazungumzie basi hautamaliza. Utatumia muda wako wote wa maisha yako yote kuweza kuzungumzia mambo ya dunia. Lakini mimi pekee ninakutengea mambo 10, mambo 10 ambayo kwako ni ajabu zaidi, mambo 10 ambayo kwako yatakuwa ya kushangaza zaidi. Naomba tuwe pamoja. Cha kufanya wewe subscribe katika chaneli yetu ya Simulizi Zetu. Hapa ndo kila kitu, kila kitu kinakuja hapa. Mambo mengi yanakuja, simulizi nyingi zinakuja. Kupitia sauti yangu utapata mambo mengi sana, utajifunza mambo mengi sana. Bila kupoteza muda, wewe nenda sehemu palipoandikwa subscribe, gusa hiyo neno subscribe, Lakini pia kama unaona video zangu zinakufurahisha, zinakuchekesha, zinakushangaza, zinakuelimisha, basi ni muda wako sasa wa kuchukua hii video na kushare kwa watu wengine waweze kufaidika kwa hilo ambalo umelipata kutoka kwenye video hii. Lakini usisahau kuniandikia maoni yako hapo chini sehemu ya comment. Niandikie kitu chochote ambacho kimekugusa katika simulizi hii, kimekugusa katika sheria hizi 10, kimekugusa kwa namna yoyote ile. Usiache kulike kwa sababu kupendeza kwako kwa video hii kunaonesha ishara kwa kubonyeza hiyo alama ya like hapo chini, kidole ambacho kimeonyesha kwa juu. Nitakushukuru sana kama utashare video hii kwa watu wengi iweze kuwafikia, na ninaamini hiyo itakuwa ni sapoti kubwa sana ambayo sijawahi kuipata. Video hii natamani iweze kuwafikia watu wengi. Bila wewe kushare video hii haiwezi kuwafikia watu wengi. Hivyo chukua muda wako, share kidogo uweze kuonyesha support yako kupitia kazi ninazozifanya. Asante sana. Mimi naitwa Simon Rwambo. Kama una maoni yoyote, basi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia nambari ya simu 0625 39 19 23. Una maoni yoyote niachie kupitia ujumbe au nipigie simu. Asante sana, nikutakie siku njema.